Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almaula alghafur alkarimi shakur wassalatu wassalamu ala man hubbuhu nur dhikruhu surur watamassuku bihadiyihi nurun ala nur wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi rabbina ila yaumi nushur. Amma ba'd, ndugu watazamaji na wafuatiliaji katika chaneli yetu Mafuraha TV, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma za ziada mtume wetu mtukufu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tena tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Tatizo Nini. Tatizo Nini kimekuja na kasi kubwa leo kwa ajili ya kuangalia nini? Tunakwenda kuangalia tatizo nini watu hawaogopi kuwadhulumu watu wengine. Tatizo nini? Yaani hawajui maneno yaliyoelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au wanajizima data makusudi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kauli ngumu sana kuhusu watu wenye kudhulumu na kuwadhulumu wale wengine. Kwa nini aseme maneno hayo baada ya kuiona dhulma ni katika madhambi na makosa makubwa? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anazungumza, anasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ittaqu dhulma, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yauma alqiyama. Mtume anasema iogopeni dhulma, ile dhulma yenyewe iogopeni, hakika ya dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Yaani mtu ambaye anafanya dhulma anawadhulumu, anadhulumu watu, ima mali au dhulma ya maneno au dhulma ya heshima. Sasa Mtume anasema iogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulumatu yauma alqiyama, hakika ya dhulma ni kiza au giza siku ya Kiyama. Itasababisha mtu asione sirat, itasababisha mtu awe mtu ambaye anapata shida mno katika maisha yake ya kule akhera. Kwa hivyo Mtume akatahadharisha. Sasa je, watu tatizo nini? Hawaogopi kuwadhulumu wengine? Hawajui kwamba dhulma ni matatizo makubwa, au watu wanawalipua watu wengine? Maanake siku hizi kuna mchezo, ukimwamini mtu naye anakuamini, yani mnaaminiana, anasogea anasogea anasogea, mnakwenda hivyo, akisha kuona amekupatia anakulipua, maanake anakuvunja moja kwa moja yeye, basi wewe na yeye. Kama ulimwamini katika pesa, pesa sasa ikishakuwa nyingi anakudhulumu moja kwa moja. Nini tatizo mpaka watu hawaogopi dhulma? Ndiyo mada yetu iliyokopo hewani katika kipindi chetu cha Tatizo Nini. Sababu gani watu hawaogopi dhulma? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaitahadharisha na akazungumza ukubwa wake. Lakini kubwa zaidi, Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani tukufu ndani ya suratu Ibrahim aya nambari ya 42, Allah anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan, wala msimdhani Mwenyezi Mungu ameghafilika. Maisha yenu mnavyoishi, msidhani kuwa Mwenyezi Mungu kaghafilika, msimdhanie kwamba kaghafilika. Watu mnawadhulumu wengine, mnalipua wengine, mnajizima data, mnachukua mali za watu bila ya haki. Wako watu wanafikiri wakijaza matumbo yao kwa mali za wenzao ambazo hawakupata kwa haki yamekwisha. Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kuwaangalia mpaka awaoneshe kitakachowakuta siku ya Kiyama. Wala tahsabanna Allaha ghafilan, msimdhanie Mwenyezi Mungu kuwa kaghafilika. Amma yaamalu dhalimun, kwa yale wanayoyafanya wenye kudhulumu. Wenye kudhulumu wanawatia watu uzito wa maisha, wanawapotezea watu mipango yao. Mtu anaweza akajipanga sasa na kwenda kununua kiwanja mtaa fulani, ili maisha yangu na mimi yanusurike, maswala ya kupanga, niishi na watoto wangu nikiwa nyumbani, hata kibanda tu cha udongo nitajenga. Anakwenda kutafuta kiwanja, anapigwa. Wanasema Vijana wa mjini, analipuliwa bomu ya maana kwamba mali yote anakwenda kuuziwa sehemu, labda sehemu hiyo tayari kulikuwa na mtu mwingine, au hela yake inapokonywa moja kwa moja, watu wanadhulumu. Sasa kwa nini watu hawaiogopi dhulma? Wanafikiri wakimdhulumu mtu yamekwisha? Ndugu zangu, amkeni, amkeni, hasa Waislamu. Dhulma Mwenyezi Mungu hawezi kubali umdhulumu mtu mwingine, utoe dhulma yako ifanye, alafu yeye akuache tu. Ndugu zangu waumini, leo tupo katika kipindi cha Tatizo Nini. Nataka nione komenti zako, ikiwa utapenda niwekee chini. Tatizo nini watu wanawadhulumu watu wengine? Hawajui. Lakini kubwa katika makubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kusema, hebu iangalie hiyo. Mtume alisema katika hadithi aliyoeleza Bukhari na Muslim, ile ya kwanza alieleza Muslim peke yake, rawahu Muslim, ile matini iliyosoma mwanzo. Bukhari Muslim wanasema katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ittaqi da'watal madhlumi, iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Wote mlodhulumu, mlowalipua watu, subirini hayo maisha yenu, tengezeni, ipo siku dua hili litajibu. Kila aliyodhulumiwa yeye asipate tabu, amwambie Mwenyezi Mungu, mimi nimedhulumiwa, alafu aone yule aliyodhulumu kama maisha yake yataendelea. Na inawezekana watu wengi wanashindwa kuendelea maisha, wakipiga hatua kidogo ya maisha wanafunikwa kabisa, wanaporomoka kabisa kiuchumi kwa sababu ya hii dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itaki dawatal madhulumi, iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Kwa sababu gani? Fa innaha, hakika hiyo dua ya mwenye kudhulumiwa, laisa bainaha wa baina Allah, hakuna kati yake na kati ya Mola subhanahu wa ta'ala hijabun, hakuna pazia linaloweza kuzuia. Manake kila unachokiona kinaweza kuzuia lisifike jambo kwa Mwenyezi Mungu, lakini dua ya mwenye kudhulumiwa lazima itapenya. Sasa je, ikipenya na wewe ushalipua watu, ushapiga watu kwenye viwanja, umewapiga watu kwenye mali zao, yani watu wamekuwa hawaogopi kudhulumu watu wengine. Tatizo nini? Tatizo imani. Tatizo nini? Tatizo hawajui. Tatizo nini? Hawasikii aliyosema Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niandikie hapo chini nipate kuona. Wala afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa, mpaka tutakapokutana tena kwenye kipindi kama hichi kinachokwenda kwa mwendelezo wa Tatizo Nini.